Nanunua mboga. Haya, asante.
Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Ili waweze kuunda vikundi vya ujasiriamali ikiwemo ukulima wa mboga mboga. Kama mbunge nimeridhishwa na kazi zenu, na kwa kweli kazi zenu ni mzuri sana, na hivi ndivyo serikali inavyotaka kwamba wananchi waendelee kufanya kazi ili kuweza kujikwamua na hali ngumu ya maisha.
Hali ya kiuchumi.
Pili, mimi kama mbunge niahidi kutoa mashirikiano.
Naam.
Niahidi kutoa mashirikiano. Na mmeeleza kwamba kuna changamoto ya maji. Kwa bahati mimi natarejea kesho, mama zangu niwaambie ukweli, nasafiri. Ila niahidi kwamba tatizo hili nitalipatia ufumbuzi. Ninao wasaidizi wangu, nitawatuma waje wamuite afisa maji ili tujue ni gharama kiasi gani, hata nikiwa Dodoma, ili hili litekelezwe.
Amina, Mwenyezi Mungu akupe nguvu.
Na mimi akatuchelewesha sana.
Nitamtaka kesho au kesho kutwa afisa maji aje ili tupige makisio tujue ni gharama kiasi gani inayohitajika ili kupeleka bomba hapa. Sisi kama viongozi wenu tuna wajibu wa kuwaunga mkono na kuwasupport kuona kwamba shughuli zenu zinakwenda kwa mafanikio. Na sisi huo ndio wajibu wetu na hizo ndizo ahadi tulizotoa. Mimi nikiwa mbunge kipindi cha kampeni niliahidi kuvisaidia vikundi vya kina mama. Na naahidi hapa kwamba hichi kikundi changamoto hii ya maji nitaipatia ufumbuzi muda si mrefu kwa uwezo wa Mungu.
Na umeme tukijaliwa.
Swala la umeme vile vile tayari nishalisikia kwenye kijiji cha hapa, pia tutalifanyia kazi.
Twataka nguzo moja tu.
Mbunge na sisi tuna sehemu yetu pale pepi iko karibu, lakini hapo katikati maji hakuna mbali na sie.
Sehemu gani? Pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, ila naomba univumilie mpaka nirudi. Acha tuangalie hichi kikundi kwa vile kina umuhimu sana, na hiyo pia kina umuhimu.
Na majumbani tunapanda panda moto sasa tatizo la maji
Kwa uwezo wa Mungu tutahakikisha huduma ya maji imemalizika kwenye eneo hili.
Tena kikundi hichi sio hapa tu, angalia, enua macho uangalie huko tunavyojiendeleza.
Kote kule
Sawa sawa.
Tushaona?
maeneo yetu sote kote kule,
Yote iko nini? Sawa sawa.
Sote ni sie wenye vikundi sie.
na mto saizi wakauka maji, hatuna maji tena.
Ushakauka kwa nguvu. Angalia mibilingani iliyo hapo nyuma hapo,
mpaka
Ndio.
ishatiliwa maji asubuhi, saizi ishakauka kwa sababu maji ukimwambia mtoto enda
majumbani huko tumpanda.
Ni ukweli, ni ukweli.
nyunyiza nyunyiza Na mie mwenyewe ndoo moja naweza tilia hapa.
Choka ndoo 20 wazichukua.
Naahidi mama nitalifanyia ufumbuzi ndani ya mwezi huu. Waandishi, ndani ya mwezi huu ili tutapata ufumbuzi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutalitatua.